Kwa namna tofauti sana, maana kwamba mmezoea nafundisha, tunacheka, nafurahi, naona yes, mpaka mngetoka nyumbani kwenu mnaambizana leo na stress, ngoja niende kanisani stress zikaishi, maana kwamba uje kucheka, ila leo nitakubamiza vilivyo. Mwambie jirani yako, nabii anasema atakubamiza vilivyo.
Nabii anasema atakubamiza vilivyo.
Usimuonee aibu, hata kama amevaa tai, amependeza, amevaa nguo nzuri, mwambie nabii amesema atakubamiza vilivyo.
Nabii amesema atakubamiza vilivyo.
Na sikubamizi kwa mkono wangu, nakubamiza kwa neno la Bwana.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Nawapenda sana.
Amen.
Nimefurahi kuona nyumbani.
Amen.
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 Wakati Boto anatangaza mambo ya M-Pesa na Tigo Pesa, mimi najua kuna watu tu ambao walikuwa wanajiuliza, huko M-Pesa, Tigo Pesa, mbona mimi sina hela?
Oh yes.
Naenda kutoa nini? Ha? Jamani, M-Pesa na Tigo Pesa ambazo zinaenda kutolewa, zitolewe kwa simu. Amen.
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 Mungu ni wa ajabu katika kutuumba kwake. Ametuumba sisi, lakini kwenye miili yetu ameweka Tigo Pesa na M-Pesa hapo hapo.
Amen.
Kwa hiyo ukiona mwili wako unakulazimisha ukatoe Tigo Pesa, basi utatoka tu nje hapo, utakunja pale, utakutana na mlango pale wa mwisho.
Oh yes.
Amen.
Amen.
Utaingia pale, utatoa Tigo Pesa na M-Pesa zako hapo. Amen.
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 Kwa wewe ambao unaandika, unaweza kaandika kichwa cha somo kisemacho zijue nyakati tulizo nazo. Zijue nyakati tulizo nazo. Wakati unatamani kila mtu ananiangalia mimi, unless otherwise anaandika. Mimi sina baba mkwe, sina mama mkwe hapa ndani kwamba nitamuonea aibu. Wote ni watoto wangu, hata kama ni profesa, ukifika hapo nakuwa mtoto. Amen.
Amen.
Kwa hiyo sitaki mtu anionee aibu.
Oh yes.
Mtu asinionee aibu, sija kosana na mtu yoyote mpaka ifike hatua ya kunionea aibu. Na sina mama mkwe hapa kanisani.
Oh yes. Yeah.
Zijue nyakati tulizo nazo ili zikusaidie kuenenda katika utakatifu wako. Zijue nyakati tulizo nazo ili zikusaidie kuenenda katika utakatifu wako. Na msomaji wangu utafungua kitabu cha Mwanzo 6, tutaanzia pale na tutakuwa na kastori kidogo karefu, alafu tutaenda kwenye somo letu na naamini itakusaidia sana. Mwanzo 6, soma tu kuanzia mstari wa kwanza, endelea mpaka nitakapokuwa nakwambia hapo acha kidogo, hapo acha kidogo, hapo acha kidogo. Lakini wakati huo wewe ambaye uko hapa, nataka sasa mawazo yako yote yarejee kanisani. Usiwaze jambo lingine lolote tofauti na hapa kanisani. Hata kama umeacha maharage yanaungulia, wewe achana nayo, wewe baki hapa kwanza. Bahati nzuri mimi ni nabii, nikutazama tu machoni hivi najua hauko hapa. Nitakwambia wewe rudi hapa kanisani. Amen.
Yes. Amen.
Nataka mawazo yako yawe hapa. Mungu anafanya kazi katika njia ambazo hazikaririki.
Yes.
Wewe wakati unategemea Mungu atokee mlangoni, unaweza kashangaa anatokea dirishani.
Oh yes.
Wakati unatazamia muujiza utokee kwa mtumishi Dennis, wakati huo Mungu naye anakusudia muujiza wako wewe utokee kwenye neno lake. Kwa hiyo ukisema nisisikilize neno, nimsikilize nabii anasemaje, utapoteza.
Oh yes.
Kwa hiyo nataka akili yako yote muda wote iwe hapa.
Oh yes.
Amen.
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 Okay. Mnafahamu mtu mmoja ambaye tumemsoma Biblia kwa muda mrefu sana, kwa miaka mingi sana, ambaye aliwahi kutengeneza kitu kinaitwa safina. Amen.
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 Amen. Na nikishasema hivyo, kwa wasomaji wa Biblia tayari unajua anazungumzia mtu gani. Amen.
Oh yes. Oh yes.
Amen.
Amen.
Huyu mtu ana jina moja, lakini Biblia zinamtambua kwa majina tofauti tofauti kulingana na lugha yao. Amen.
Amen.
Biblia ya Kiswahili tunamtambua kama nani? Nuhu. Amen. Sema Nuhu.
Nuhu.
Sema Nuhu.
Nuhu.
Wakati Biblia ya Kiingereza inamtambua kama Noah. Amen.
Amen.
Sasa nataka tumzungumzie Nuhu kidogo, alafu tutakuja kwenye wakati tulionao. Kumbuka somo letu tunasema zijue nyakati tulizo nazo. Amen.
Amen.
Sasa ili tujue nyakati tulizo nazo, acha kwanza turudi tuangalie nyakati za Nuhu zilikuwaje. Alafu nyakati za Nuhu zilikuwaje, tukishazijua zilikuwaje, zitatupa picha ya nyakati za kwetu sisi.
Oh yes.
Tutaangalia tupo kwenye wakati gani, na baada ya hapo tutajua nini tunatakiwa kufanya. Amen.
Oh yes.
Karibu sana uanze kusoma. Karibu.
Ikawa wanadamu walipoanza kuzidi usoni pa nchi, ikawa wanadamu walipoanza kuzidi usoni pa nchi, na wana wa kike walizaliwa kwao.
Ngoja uanze vizuri.
Ikawa wanadamu walipoanza kuzidi usoni pa nchi, na wana wa kike walizaliwa kwao, wana wa Mungu waliwaona hao binti za wanadamu ya kuwa ni wazuri, wakajitwalia wake wowote waliowachagua. Bwana akasema, Roho yangu haitashindana na mwanadamu milele, kwa kuwa yeye naye ni nyama, basi siku zake zitakuwa miaka 120. Nao Wanefili walikuwako duniani siku zile. Tena baada ya hayo, wana wa Mungu walipoingia kwa binti za wanadamu, wakazaa nao. Hao ndio walikuwa watu hodari zamani, watu wenye sifa. Bwana akaona ya kuwa maovu ya mwanadamu ni makubwa duniani, na kwamba kila kusudi analowaza moyoni mwake ni baya tu siku zote.
Ndio. Ndio.
Bwana akagairi kwa kuwa amemfanya mwanadamu duniani, akahuzunika moyo.
Ndio.
Bwana akasema, nitamfutilia mbali mwanadamu niliyemuumba usoni pa nchi, mwanadamu na mnyama na kitambaacho na ndege wa angani, kwa maana nagairi ya kwamba nimewafanya.
Ndio. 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 Okay.
Lakini Nuhu akapata neema machoni pa Bwana.
Subiri hapo sasa. Nina wasiwasi na wewe, inawezekana au hujabarikiwa na ibada ya leo. Hebu nitengenezee mic yangu vizuri. Tolee base, mimi sina base. Tunaona kuna mtu mmoja anaitwa Nuhu. Amen. Amen. What is happening? Mbona wengine ndio kama natumia tu vizuri mic? Shetani. Yes. Amen. Jesus. Hallelujah. Tunamwona mtu mmoja anaitwa Nuhu. Amen. Nuhu ni miongoni mwa watu ambao walipata kuishi miaka ya zamani sana. Amen. Na huyu Nuhu alikuwa ni mtumishi wa Mungu katika nchi ambayo alikuwa anaishi, na alikuwa na ndugu zake wengine wengi tu. Na kwa sababu ya utakatifu wake huyu Nuhu, Mungu aliamua kumtumia ili awe sababu ya watu wengine kuokoka, kama ambavyo leo hii Mungu ameamua kumtumia nani? Dennis. Amen. Sema Dennis. Sema Dennis. Tamka jina langu vizuri, sema Dennis. Yes. Sasa huyu Nuhu Mungu alikuwa anazungumza naye kwa habari ya ukombozi. Amen. Ukisoma Biblia na kueleza nini kilikuwa kinaendelea. Sasa kuna watu ambao kwa sababu nafahamu watu sio wasomaji Biblia, kuna maneno fulani lazima washindwe kuyaelewa. Ngoja nianze kidogo hapa. Nasema ikawa wanadamu, kuna huku nyuma inaeleza jinsi ambavyo watu walikuwa wanazidi kuzaliwa na kuongezeka. Sasa sita nasema ikawa wanadamu walipoanza kuzidi usoni pa nchi na wana wa kike walizaliwa kwao. Manake baada ya uumbaji watu wakawa wanaenda kuzaliwa, wana wa kike wakawa wanazaliwa. Wana wa Mungu waliwaona hao binti za wanadamu ya kuwa ni wazuri, wakajitwalia wake wowote waliowachagua. Unaona neno wana wa Mungu, unajiuliza wana wa Mungu waliona wanawake au watoto wa kike au mabinti za wanadamu kwamba ni wazuri. Unaweza kujiuliza hawa wana wa Mungu ni kina nani? Kwa hiyo wana wa Mungu na wenyewe kumbe wana matamanio. Amen? Amen? Wanaweza kumuona binti wakamtamani. Kwa sababu Biblia inatueleza, sio mimi. Kwa hiyo unaona hawa wana wa Mungu ni kina nani? Kwa lugha nyepesi usipate shida, wana wa Mungu walikuwa ni malaika. Amen?
Yes.
Amen?
Amen.
Amen? Kwa hiyo malaika walishuka kwa mfumo wa kibinadamu, sio kwa mfumo wa mabawa kama mlivyozoea kuona kwenye picha.
Amen. Oh yes.
Amen. Sasa waliposhuka wale wana wa Mungu wakaona watoto wa wanadamu, manake kama wewe hivi ulivyoketi, kwamba ni mzuri, unavutia, unafaa. Amen.
Amen.
Wana wa Mungu wakatamani wale mabinti. Amen.
Amen.
Na wakawachukua kwa nguvu, sio kwa kutaka kwao hao mabinti, kwa nguvu. Waliwachukua kwa nguvu, wakawajua. Walipowajua wakazaa nao watoto. Amen.
Amen.
Sasa jiulize, mwana wa Mungu akijuana na mwanadamu wakazaa mtoto, huyo mtoto atakuwaje? Amen.
Amen.
Amen. Wewe na uhakika hawezi kuwa kama wewe uliyeketi.
Oh yes.
Amen.
Amen.
Tutaelewana taratibu taratibu. Walipojuana wakazaa watoto, kuna watu walizaliwa ambao sio watu wa kawaida. Nitakuwa mfano wake kwa sababu kwenye Biblia najua watu ni wavivu wasomi. Kuna mtu mmoja ambaye ninamjua anaitwa Goliati. Namsikiaga Goliati, si ndio eh? Si ndio eh?
Amen.
Goliati ni miongoni mwa watu ambao wanatajwa ambao walikuwa na nguvu sana. Si ndio? Ukisoma Biblia inakueleza jinsi gani alikuwa mtu mwenye mwili mkubwa, mwenye nguvu mengi, mtu ambaye kila vita inayotangazwa lazima ibuke awe mshindi. Kwa nini? Huyo mtu hakuwa mtu wa kawaida. Ana asili ya kiungu, afu ana asili ya nini? Ya kibinadamu. Amen. Wana wa Mungu wakawajua mabinti, tukapata watu wanaoitwa Wanefili. Sema Wanefili. Sema Wanefili.
Wanefili.
Kwa hiyo Goliati ni mmoja wa Wanefili.
Wanefili.
Amen.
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 Sasa nini kilitokea? Mungu akaona okay, malaika nimetuma wakafanye kazi nyingine, na badala yake wamewaona mabinti za wanadamu, wamewatamani, wamewajua. Kwa hiyo Mungu akaghadhibishwa na hilo, kwa sababu Mungu ni Mungu ambaye anaangalia utaratibu wake. Kama amepanga uende sehemu fulani, maana yake uende huko. Mungu alipoghadhibika, kile kizazi kikaendelea kuzaliana, wakazaliwa watu wengi sana. Na moja ya tabia ambazo zimezaliwa na hao watu ambao ni wana wa Mungu waliojuana na wana wa wanadamu Tabia ya ushoga. Amen.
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 Tupo kanisani, kwa hiyo msishangae, mbona anaambia hata maneno mazito kiasi hicho? Inabidi uelewe. Amen. Kwa hiyo ushoga haukuanzishwa na shetani.
Amen.
Najua wengi watashangaa sana. Ushoga haukuanzishwa na nani? Na shetani. Ila ni wana wa Mungu walipojua na mabinti za wanadamu wakabadilisha mpango wa Mungu. Tabia hiyo ikaanzia huko Sodoma na Gomora. Nadhani mnasikia hivyo vitu, si ndivyo eh?
Amen.
Mungu akaghadhibishwa. Ukisoma Biblia Mungu amlaumu shetani mahali. Anasemaje? Mimi Mungu sitagombana nani? Na mwanadamu tena. Ngoja utasoma utaona. Amen.
Amen.
Haya. Wana wa Mungu waliwajua mabinti za wanadamu, ni kuwa ni wazuri, wakajitwalia wake wowote wale wachagua. Bwana akasema, roho yangu haitashindana na mwanadamu milele. Sio na shetani, na nani?
Na mwanadamu.
Na mwanadamu milele haitashindana. Aha. Kwa kuwa yeye naye ni nyama, basi siku zake zitakuwa miaka 120. Nao Wanefili walikuwa huko duniani siku zile, manake waliozaliwa baada ya hilo tendo. Amen. Amen.
Amen.
Baada ya hayo wana wa Mungu walipoingia kwa binti za wanadamu wakazaa nao wana. Wao ndio waliokuwa watu hodari zamani, wenye sifa. Watu gani? Hodari. Watu gani jamani?
Hodari.
Wenye nini?
Sifa
Wenye sifa. Sitagusa kila kitu kwa sababu ya muda. 5 inasema Bwana akaona ya kuwa maovu ya mwanadamu, sio ya shetani, maovu ya nani?
ya mwanadamu.
Maovu ya mwanadamu ni makubwa duniani, na kwamba kila kusudi analowaza moyoni mwake ni baya tu siku zote. Bwana akagairi kwa kuwa amemfanya mwanadamu duniani, akahuzunika moyo. Bwana akagairi nini? Maanake kuna ambao walitangulia kuanza kufanya mabaya kabla ya wale malaika kutumwa kuja kurekebisha hilo tatizo. Wana walipokuja wakaungana na ule ubaya ambao unaendelea pale, wakaendeleza ubaya. Bwana akasema okay, wa kwanza wamefanya ubaya, nimewatuma na ninyi mkarekebishe. Badala yake mnasababisha tena mabaya mengine tena makubwa kuliko haya ya awali. Amen.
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 Bwana akagairi. Akagairi nini? Kutuma tena watu wa kuwakomboa, wa kuwasaidia wanadamu. Badala yake akaamua kupanga kuwafutilia mbali wote.
Oh yes. Oh yes.
Nadhani sasa unaweza kupata picha sasa hapo, si ndio eh?
Amen.
Ndipo mtu mmoja anaitwa Nuhu akapata neema machoni pa Bwana.
Ah.
Sema neema.
Neema.
Sema neema.
Neema.
Neema maana yake nini? Maana yake haukustahili hata wewe mwenyewe, lakini tu kwa sababu ya jambo fulani au mpango fulani kutimia, basi unapata neema.
Oh yes. Oh yes.
Mfano mama ambaye amemzaa Yesu alipata neema mbele za Mungu.
Oh yes.
Sio kwamba bikira alikuwa peke yake kwenye nchi ile. Walikuwepo wengi, lakini alipata nini?
Neema.
Neema. Soma Biblia itakueleza kwamba malaika alipofika tu alianza kumwambiaje? Eh? Si unaona eh? Neema maana yake na usije ukajisifu kwamba wewe ni msafi kuliko wengine wote. Umepata neema. Sasa Mungu akaona okay, cha kufanya hapa nikisema nishatengeneza uumbaji tayari. Ukumbuke wakati huo wewe haupo, mimi sipo, wala babu yako na babu yake na babu yake hawakuwepo. Maana Mungu akasema okay, nimeshakamilisha swala la uumbaji. Nikisema niwafutilie mbali wanadamu wote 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 wote, maana yake nirudi tena eneo linaloitwa mwanzo, ili nikafanyeje? Nikaumbe upya. Amen. Amen. Mwanzo ni eneo, ni mahali. Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, ni sehemu fulani mwanzo. Kumbuka Mungu haishi kwenye mwanzo. Mungu ana sehemu yake anaishi ambayo haijulikani. Biblia inasema mbingu za juu, mbingu za mbingu za mbingu za mbingu. Yaani ni zaidi sana. Wapi Mungu yuko wapi? Mbinguni. Mungu akae mbinguni. Mungu anakaa zaidi ya mbinguni. Ni mbali sana, hatuwezi kupafikia. Amen.
Amen.
Nini kilitokea baada ya hapo? Ndipo Nuhu akapata neema. Neema gani alipata Nuhu? Ya kutumiwa na Mungu kwa ajili ya kutunza mwendelezo wa vizazi kuendelea kuwepo duniani. Ndipo Bwana akamwambia Nuhu, sasa Nuhu, watu wamenikosea sana. Nataka utengeneze safina. Hii safina utachukua, utaingia wewe na baadhi ya watu waliowataja hapo. Alafu ninyi mtakuwa hapo ndani. Alafu nitanyeshea mvua nchi siku 7 usiku na mchana. Baada ya hapo kila kitu, ukisoma hii Mwanzo 6 na kueleza yote, kila kitu kilichoko juu ya dunia kitakuwa ni mwisho wake. Kila kitu. Amen.
Amen.
Maana kuanzia mwanadamu, mnyama, ndege, si ndio? Mimea, chochote kile kitambaacho, kirukacho, vyote vitakuwa havipo. Ndipo Nuhu alivyoambiwa akaanza kuingia mtaani kuhubiri Injili. Amen.
Amen.
Akaanza, jamani, Mungu amesema na mimi kwamba mwache maovu, mwache dhambi.
Ananiambia nitengeneze safina, ana mpango wa kugarikisha nchi, ana mpango wa kuleta mafuriko kwenye nchi, mafuriko ambayo hatabakisha chochote. Watu wakawa wagumu kumwelewa Nuhu, kama ilivyo leo. Kama ilivyo leo.
Leo.
Okokeni jamani. Ah, bwana, wokovu kitu gani bwana? Ya, acheni dhambi. Bwana, dhambi nini bwana? Bwana, Yesu anarudi. Tumeweza kusikia miaka mingi, mbona tuje kumuona akirudi? Ndivyo ilivyokuwa. Na utasoma kwenye Biblia utaona Yesu anaulizwa lini itakuwa siku za mwisho, anasema kama ilivyokuwa wakati wa Noa, wakati wa Nuhu, ndivyo itakavyokuwa na hata kwenye wakati wenu. Sasa watu wengi hawajui wakati wa Nuhu nini kiliendelea. Wanajua tu hiyo story kwamba Nuhu alitengeneza safina, lakini nini kilikuwa kinaendelea kabla ya safina walikuwa hawafahamu. Amen. Nuhu akaingia mtaani akahubiri Injili, watu acheni dhambi, acheni dhambi, acheni dhambi. Siku ya kwanza, inawezekana ni miaka ilisonga, hakuna ambaye alisikia. Wakati ulipofika, mvua ikaanza kunyesha. Mungu akampa Nuhu maelekezo, akamwambia ingia wewe na jamaa zako na watu wengine wengi ambao wamewataja na wanyama, akiwemo na kunguru. Ila kunguru yeye alibahatika kwa wa kwanza kutumwa. Akamwambia hebu nenda kaangalia mazingira huko nje, amekaa sawa sawa. Alipotoka akaona mazingira yako sawa sawa, hakurudi kutoa taarifa, akaishia huko huko. Amen.
Amen.
Kuna watoto wetu ambao tukiwatuma sasa hivi, nenda sehemu fulani kaangalia mazingira yamekaaje kihuduma. Akifika huko anafungua na kanisa, anaweka jina lake pale, Nabii Soso au mtumishi Soso, mtumishi fulani fulani, na anakuwa ni mtumishi hapo. Wakati alimtuma tu akaangalia mazingira, aje akupe ripoti. Kama wale ambao walitumwa kina Joshua na Kalebu wakaenda wengi kama 10. Waliporudi akasema tuliwaona kule bwana, wewe ni majitu makubwa hayafai, si ndio? Bora hata wale walirudi wakatoa ripoti. Sasa Nuhu leo ni nani? Nuhu leo anaweza kuwa ni mimi hapa au ni wewe mwenyewe hapo ulipoketi. Kwa maana gani? Swala la kuhubiri Injili ni swala kwako, ni swala kwangu mimi.
Amen.
Hakuna mtu ambaye ni maalum kwa ajili ya kuhubiri tu Injili. Hayupo huyo mtu. Maanake wewe una haki ya kuhubiri Injili na mimi nina haki ya kuhubiri Injili. Ukihubiri Injili unakuwa ni Noa. Nikihubiri Injili nakuwa nani? Noa. Natumia Kiingereza ndio maana nasema Noa. Nuhu nakuwa Nuhu. Amen?
Amen.
Amen?
Amen.
Haya. Endelea ulipoishia.
Hivi ndivyo vizazi vya Nuhu.
Ndio.
Nuhu alikuwa mtu wa haki, mkamilifu katika vizazi vyake.
Ndio. Ndio.
Nuhu alikwenda pamoja na Mungu.
Aha.
Nuhu akazaa wana watatu wa kiume, Shemu na Hamu na Yafeti. Dunia ikaharibika mbele za Mungu.
Dunia ikaharibika mbele za Mungu, ehe.
Dunia ikajaa dhuluma.
Ndio.
Mungu akaiona dunia, tazama imeharibika, maana kila mwenye mwili amejaribia njia yake duniani.
Ndio. Ndio. Ndio.
Mungu akamwambia Nuhu, mwisho wa kila mwenye mwili umekuja mbele zangu, kwa sababu amejaza dunia dhuluma.
Ndio. Ndio.
Basi nitawaharibu pamoja na dunia.
Mhm.
Ujifanyie safina ya mti wa mvinje, fanya na vyumba ndani ya safina, ukaifunike ndani na nje kwa lami.
Mm. Mm. Mhm.
Hivi ndivyo utakavyoifanya: mikono 300 urefu wa safina, mikono 50 upana wake, na mikono 30 kwenda juu kwake.
Mm. Mhm. Ndio. Mhm.
Uifanye safina mwangaza, ukaumalize juu kiasi cha mkono mmoja, ukautie mlango wa safina katika ubavu wake.
Yes.
Ukaifanye dari tatu, ya chini, ya pili na ya tatu. Na tazama, nitaleta gharika ya maji juu ya nchi, nitaharibu kila kitu chenye mwili
Yes. Ndio. Nitaharibu kila kitu chenye mwili, eh?
na pumzi ya uhai kisiwepo chini ya mbingu.
Ndio. Ndio.
Kila kilichoko duniani kitakufa.
Ndio.
Lakini nitafanya agano langu nawe kuwa thabiti, nao utaingia katika safina, wewe na wanao na mkeo na wake za wanao pamoja nawe.
Ndio. Ndio. Mhm. Mhm. Mhm.
Na katika kila kilicho hai chenye mwili, wawili wa kila namna utawaleta ndani ya safina kuwahifadhi pamoja nawe, wawe mume na mke.
Mhm. Ndio. Ndio.
Katika vyote vilukavyo kwa jinsi yake, na kila namna ya mnyama kwa jinsi yake, na kila kitambaacho juu ya nchi kwa jinsi yake, wawili wa kila namna watakuja kwako ili uwahifadhi.
Ndio. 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 Ndio.
Ukajitwalie chakula cha kila namna kinacholika, ukakusanye nacho kitakuwa ni chakula chenu na chao.
Ndio. Aha. Aha.
Ndivyo alivyofanya Nuhu, sawasawa na vyote alivyomwamuru Mungu, hivyo ndivyo alivyofanya.
Mm. Ndio. Hivyo ndivyo alivyofanya. Amen. Tayari tunaona maelekezo ya Mungu kwa Nuhu ya jinsi ya kutengeneza nini? Safina kwa ajili ya baadhi ya vizazi vingine kuweza kuwekwa mule ndani, ili baadaye baada ya Mungu kugarikisha nchi yote, basi asirudi tena mwanzo kwenye uumbaji, badala yake atoe wale wakaendelea kuzaliana, maisha mengine yafanyeje? Yaweze kuendelea. Sasa watu walivyohubiriwa hawakuweza kumwelewa Nuhu, ambapo na wewe leo tukikuhubiria Injili unaweza ukaona kama tuna maana kwa mbali, lakini sikuingie vizuri. Kwa nini? Kwa sababu unaishi vizuri, unapumua vizuri, mambo yako yanakwenda vizuri, biashara zako zinakwenda vizuri.
Oh yeah.
Unaona hivi napungukiwa nini?
Amen.
Ha? Sijawahi kwenda kwa mganga. Mwingine atakwambia mimi sinywi pombe, mimi sifanyi tabia zote mbaya, ovu. Kwa nini niokoke? Kuna haja ya kuokoka. Amen.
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 Sasa angalia kitu cha ajabu sana. Tayari Nuhu anapewa jukumu na Bwana. Kwa wakati ule wakina Nuhu, wale watu ambao walikuwa wanaishi na Nuhu, pengine walimuona Nuhu ni mtu wa kawaida kama ambavyo jirani yako ananiona mimi na jirani yako anakuona na wewe.
Oh yes.
Si ndivyo eh? Kwa sababu amevaa kama wewe au nimevaa kama wewe, suruali yangu na suruali yako ni sawa, kimo changu na kimo chako ni sawa, wanasema huyu si Dennis tu.
Amen. Mm. Oh yes. Oh yes. Mm.
Kumbe ndio Nuhu wakati wako sasa hivi.
Oh yes.
Anakueleza habari za wokovu, anakueleza kwa habari ya ujio wa Kristo kuchukua kanisa, lakini wewe unamtazama kwa macho ya kawaida.
Oh yes. Oh yes. Mm.
Moyoni mwako huonyeshi, usoni huonyeshi kiburi, lakini moyoni mwako unasema mimi naenda tu kwa sababu ni Jumapili.
Oh yes.
Sio kwa sababu na mpango wa kumuona Bwana, ila kwa sababu ni nini?
Mm. Ni Jumapili.
Ni Jumapili. Sasa wakati ule wa Nuhu ndio wakati huu. Mimi sasa nakuwa Nuhu, wewe ndio yule mtu wa kawaida. Unaelezwa kwa habari za Mungu. Hauzipi uzito. Tupo kwenye Agano la Kale, tukija kwenye Agano Jipya hapo ndo nitakung'uta vizuri.
Oh yes.
Injili watu wamehubiriwa kwa miaka mingi sana. Hii injili ambayo tunahubiri sisi kwa miaka mingi sana. Na mara zote wamekuwa wakisema mbona naijua Biblia na mimi? Mbona mimi najua nikisoma naelewa? Kuna haja gani ya kwenda kanisani? Kuna haja gani ya kumsikiliza zaidi? Mbona na mimi naelewa? Si ndivyo?
Oh yes.
Hata wale wenzio sio walikuwa hawaelewi, walikuwa wanaelewa.
Mm.
Na wakiambiwa kiburi cha uzima, watu wengi wakiambiwa na kiburi cha uzima wajua maana yake nini? Kiburi cha uzima maana yake ni kwamba hivyo ulivyo unajiona mbona niko sawa, mbona sijapungukiwa kitu, si ndivyo?
Yes. Mm.
Si ndivyo?
Yes. Yes.
Hivi tuchukulie mtu kama Harriet, ya? Harriet ni mzima hivi, yuko okay kwenye kila kitu. Unamwambia Harriet, unatakiwa ubadilishe mfumo wako wa maisha. Yesu anakupenda. Unajua lazima ajiangalie, ajitathmini.
Oh yes.
Kwani na kasoro gani? Mbona sijafanya dhambi yoyote? Anasahau kwamba ana jukumu la kuhubiri injili wapi? Hapa duniani. Si ndivyo?
Oh yes. Amen.
Ila kwa sababu ana shida kama yeye, anaona kwamba yuko okay. Lakini ukimfuata mgonjwa ukimwambia Yesu anakupenda, kwa sababu ya ugonjwa wake tayari yule sio mzima. Kumbuka Harriet kwa sababu ni mzima, ameweka kiburi cha nini? Cha uzima, kwamba mbona niko okay.
Chausi.
Si ndivyo?
Oh yes.
Lakini mgonjwa atasema mimi na ugonjwa fulani.
Amen.
Kwa hiyo ukimwambia njoo nikuombee, atakuja kanisani.
Amen.
Hata ukisema 20,000, 50,000, 200,000, alitafuta atakuja.
Mm. Mm.
Kwa hiyo watu hawaendi kwa mganga.
Yes. Wanaenda.
Kuna mganga ambaye anahudumia watu bure? Sijawahi kuona.
Hayupo.
Sijawahi kuona mganga anahudumia watu bure. Ila wewe nabii au mchungaji, hebu sema tu atakuhudumia, lakini tuna ujenzi, changia mfuko mmoja wa simenti.
Oh yes.
Mtu akitoka hapa, hey, wanaombea na hela, wanaombea na hela. Lakini juzi na jana alikuwa kwa mganga na alipeleka mbuzi na kondoo, pengine na kuku na hela pia.
Oh.
Lakini haoni kama ni shida. Si ndivyo eh?
Amen.
Tena mtu ambaye anakaa kwenye kichaka, akikwambia tafuta mbuzi wa rangi fulani wa njano, unamwambia mimi siwezi kumpata mbuzi wa njano, anakuambia usijali, mimi kuna sehemu najua kuna mzee fulani, mzee Ndengenye anazo. Si ndio eh?
Oh yes.
Sio ukisikia mzee Ndengenye unajua itakuwa ni mtu mmoja wa mbali sana.
Amen.
Nipe 200,000 nikakutafutie. Wewe unampa 200,000, akija atakwambia nishampata damu yake, nilikuwa nataka damu tu, damu yake hii hapa.
Oh yes.
Pengine amechinja kuku, pengine amechinja chochote, lakini wewe unasema ya, nilipa 200,000 akatafutie mbuzi wa njano.
Aje. Aje.
Mnadanganywa kirahisi namna hiyo. Mnasema kwamba Mungu wenu aliyewaumba anawawazia mema, si ndio? Na anasema amelaaniwa yeye amtumainie mwanadamu kuwa nini?
Amen.
Kinga yake, na moyoni mwake amemwacha Mungu.
Kinga yake. Mungu.
Mimi ni Nuhu wa kipindi hiki sasa.
Amen.
Sawa eh? Na ninyi ndio wale ambao Nuhu anahubiria. Ninyi mko ndani ya safina tayari. Si ndivyo eh?
Oh yes.
Na ndio maana mko hapa sasa hivi.
Amen. Oh yes.
Maana mmeelewa neno vizuri. Si ndio eh?
Oh yes.
Si ndio eh?
Amen.
Na kama mmeelewa neno, mna jukumu moja jingine. Safina bado haijajaa. Una jukumu gani? La kwenda kuwahubiria wengine huko nje.
Oh yes.
Waache dhambi waje kwenye nini?
Kwenye safina.
Safina, kabla mvua haijaanza kunyesha.
Oh.
Bwana Yesu asifiwe.
Oh yes. Amen.
Kwa kumbe kuridhika na hali ulionayo kwamba umeokoka, wewe una Mungu inatosha. Hapana, bado safina haijajaa.
Oh yes. Yeah.
Sasa nataka tena Nuhu aache ujenzi aende huko nje akaanze, jamani, kabla wewe haujaja alitoka. Jamani, Sasa umekuja. Yeye hana haja ya kwenda tena huko nje. Yeye anatuliza walioko ndani. Wewe tulia hapo, acha makelele. Wewe naye jipange pale. Rudi nyuma kidogo, kaa hapa. Acha hiki, acha hiki. Mungu hapendi hiki. Wewe tulia, kaa hiki.
Oh yes.
Wewe unatakiwa Kaa vizuri, unaenda huko nje, unaambia jamani, mafuriko yanakuja, Yesu Mungu atagharikisha nchi, hebu acheni uovu, si ndio? Si ndio?
Amen.
Si ndio?
Amen. Amen.
Na kama hauna faida yoyote ndani ya safina, maana yake umekaa tu, husababishi mwingine kuingia. Inaweza ikatokea siku moja ukakosa naye nafasi ya kuketi.
Oh yes.
Niulize kwa nini? Kwa sababu Mungu amesema mtu usiozaa matunda anafanyaje?
Hello.
Na ukata. Amen.
Amen.
Haya, tunaendelea. Kwa hiyo mmeshaona kilichoendelea. Mama, twende 7. Ingia 7 hapo, endelea na kastori kako vizuri tu.
Bwana akamwambia Nuhu, ingia wewe na jamaa yako yote katika safina,
Ndio. Wakati ukaanza kuadia sasa, si ndio?
Amen.
Wakati ukaanza kufika, yale ambayo Mungu aliyazungumza kuanza kutimia. Mungu anamwambia Nuhu sasa, ingia wewe katika safina, twende.
kwa maana nimekuona wewe umwenye haki mbele zangu katika kizazi hiki. Katika wanyama wote walio safi ujitwalie saba saba, mume na mke, na katika wanyama wasio safi wawili wawili, mume na mke. Tena katika ndege wa angani saba saba, mume na mke, ili kuhifadhi hai mbegu juu ya uso wa nchi yote. Kwa maana baada ya siku 7 nitainyeshea dunia mvua, siku 40 mchana na usiku, na kila kilicho hai nilichokifanya juu ya uso wa nchi nitakifutilia mbali. Nuhu akafanya kama vile Bwana alivyomwamuru. Naye Nuhu alikuwa mtu wa miaka 600 hapo hiyo gharika ya maji ilipokuwa juu ya nchi. Nuhu akaingia katika safina, yeye na wanaye na mkewe na wake za wanaye pamoja naye, kwa sababu ya maji ya gharika. Na katika wanyama walio safi na wanyama wasio safi na ndege, navyo vyote vitambaavyo juu ya nchi, wakaingia katika safina alimo Nuhu, wawili wawili, mume na mke, kama vile Mungu alivyomwamuru Nuhu.
Ndio.
Ikawa baada ya siku hizo 7, maji ya gharika yakawa juu ya nchi, katika mwaka wa 600 wa maisha ya Nuhu.
Ndio.
Mwezi wa pili, siku ya 17 mwezi, siku ile chemichemi zote za vilindi vikuu zilibubujika kwa nguvu, madirisha ya mbinguni yakafunguka.
Ndio. Ndio. Hey, subiri hapo. Madirisha ya mbinguni yakafunguka. Tayari tunapata ufunuo. Kumbe mbinguni kuna madirisha. Si ndio?
Oh yes.
Kumbe mbinguni kuna madirisha.
Madirisha.
Kwa hiyo tumwambia Bwana, fungua madirisha mbinguni, achia baraka zetu. Kumbe hatujakosea.
Oh yes. Yes.
Katika jina la Yesu, Bwana afungue madirisha mbinguni akubariki wewe.
Amen.
Na kama kuna ugonjwa katikati yenu, Bwana afungue madirisha mbinguni, achilie uzima kwenu kwa jina la Yesu.
Amen. Amen.
Amen. Endelea. Aha.
Mvua ikanyesha juu ya nchi siku 40 mchana na usiku.
Ndio. Wow.
Siku ile ile Nuhu akaingia katika safina, yeye na Shem na Ham na Yafethi, mwana wa Nuhu na mkewe Nuhu, na wake watatu wa wanaye pamoja naye.
Ndio.
Wao na kila mnyama wa mwitu kwa jinsi yake, na kila mnyama wa kufugwa kwa jinsi yake, na kila kitambaacho chenye kutambaa juu ya nchi kwa jinsi yake, na kirukacho kwa jinsi yake, na kila ndege wa namna yoyote.
Ndio. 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 Ndio.
Waliingia katika safina alimo Nuhu, wawili wawili, wa kila chenye mwili kilicho na pumzi ya uhai ndani yake. Na walioingia waliingia mume na mke wa kila kitu chenye mwili, kama vile alivyomwamuru Mungu. Bwana akamfungia.
Bwana akamfungia. Kumbe swala la lini ni siku yako ya mwisho kuokoka, kumbe sio wewe unayeamua, si ndio? Nitaokoka kesho. Bwana acha dhambi, okoka, nitaokoka kesho kutwa. Kumbe hilo swala la kuamua lini uokoke halipo kwako, kwa sababu siku ya mwisho ya Bwana kufunga mlango haijulikani ni lini, si ndio?
Oh yes.
Na ndio tuko hapa wote, lakini hujui dakika 5 zijazo utakuwa wapi na utakuwaje.
Oh yes. Oh yes. Amen.
Inawezekana baada ya ibada ya leo, baada tu ibada ya leo ukasikia hata mimi mwenyewe nimetwaliwa, sipo, nimekufa.
Mm.
Watu ningesema nitaokoka, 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 nitaokoka.
Oh. Mm.
Na hiyo ndio watu wanaosema sasa hivi, Bwana okokeni, acheni dhambi. Bwana, mimi nimekuta mama yangu yuko Lutheran na mimi naendeleza. Nimemkuta babu yangu yuko Roman, na mimi naendeleza. Sina haja ya kuokoka. Si ndio? Sina haja, naokoka kitu gani? Kwa nini? Kwa sababu watu wameamua kuishi kwenye mapokeo ya imani na sio kulingana na neno la nani?
La Mungu.
La Mungu. Hiyo ni kosa kubwa sana.
Oh yes.
Hata mimi wakati nikiwa Lutheran naambiwa Mungu anaweza kunituma toka nenda kajifunze kwa watu wengine. Naona kama mbona Mungu ananionea. Wadogo zangu kina Sifa, sifa ile kipindi hicho wadogo sana. Wengine wakubwa wanaenda zao kanisani tulikozoea. Mimi natafuta watumishi wangu peke yangu sehemu na kaa najifunza kwao. Amen.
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 Na sio mbali, hata kipindi nikiwa Morogoro, wakati wenzangu wanaenda kwenye makanisa yao, mimi nilikuwa naenda Chamwino, namfuata mtu mmoja tu ambaye anazungumza na naona kabisa anazungumza na mimi kulingana na Mungu anavyotaka.
Oh yes.
Ni nani ambaye anazungumza kwa ajili yako wewe siku ya leo? Inawezekana umekaa, lakini hata yule ambaye Mungu amemtuma kuzungumza na wewe kwa neno lake humjui. Amen.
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 Amen. Amen.
Endelea.
Ile gharika ilikuwako juu ya nchi siku 40, nayo maji yakazidi yakaieleza safina,
Ndio.